Kama kuna afisa yoyote wa benchi la ufundi ndani ya Yanga alikuwa akitilia shaka juu ya uwezo wa Jean Baleke katika kufanikisha mchakato wa kumsajili kwa msimu ujao wa 2024-2025, basi bila shaka mchezaji huyo wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jean Baleke leo hii katika mechi yao ya pre-seasons ya maandalizi ya msimu ujao 2024-2025 atakuwa ana mawazo tofauti kutokana na kile alichokionyesha Baleke. Leo hii Yanga wakicheza dhidi ya Augsburg, klabu inayoshiriki ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga, walifungwa mabao 2-1. Ili bao moja la Yanga liliwekwa wavuni na Jean Baleke katika dakika 86, ikiwa ni matumizi sahihi ya krosi kali, krosi safi kutoka kwa mkongo mwenzake Maxi Mpia Nzengeli, na kisha akaruka akiwazidi mabeki wa Augsburg wenye urefu kuliko yeye, maana yeye Baleke ana urefu wa futi 5 na inchi 7, umri wa miaka 23, guu lake lenye nguvu la kulia, lakini akafyatuka vyema akapiga mpira mkali wa kichwa, tunasema bullet header, ambayo ilikwenda moja kwa moja wavuni na kuipatia Yanga bao katika mechi ambayo walikuwa tayari wameshatanguliwa kwa mabao 2-0. Moja likifungwa katika kipindi cha kwanza dakika 38 na beki Mats Pedersen, na kisha kipindi cha pili Yanga wakaongezwa bao lingine lililowekwa wavuni na Tietz, lakini Baleke akawapa faraja wana Yanga kwa kufunga bao kali ambalo mwisho wa siku wakafungwa 2-1, lakini wakionyesha kiwango kizuri hususan kipindi cha pili. Baadhi ya wachezaji waliong'ara walionyesha kucheza vyema ni pamoja na Jean Baleke, na mwisho wa siku matokeo yakawa 2-1, lakini bao hilo likiwafariji vyema wana Yanga kwa kucheza dhidi ya klabu ya Bundesliga na kuwa na margin hii ya bao moja utofauti. Huku pia Yanga wakitengeneza nafasi kadhaa, Yanga akionekana kucheza vizuri zaidi kipindi cha pili, huku Augsburg waking'ara katika kipindi cha kwanza. Jean Baleke, ikumbukwe, mbali na kufunga bao hili, nyendo zake katika mechi pia zilikuwa zenye matumaini makubwa kwa klabu yoyote inayotaka kumsajili, hususani Yanga. Ni kwa sababu gani? Alikuwa na kasi kukimbia nyuma ya mabeki kila pale palipostahili, lakini nyakati chache, nafasi chache alizopata mpira katika kuelekea mwishoni mwa mechi, alifanya matukio ambayo yalionekana kuwa na matumaini chanya kwa Yanga katika kutafuta mabao. Mbali na bao hili la kichwa, kuna mpira mwingine aliupata Baleke, alifyatua kombora kali lililolenga lango, lakini golikipa alikuwa makini wa Augsburg na kuucheza mpira aliupiga huo Baleke. Lakini pia kuwapo kwake uwanjani kuliwapa wakati mgumu mabeki akina Niklas Dosch na wenzake akina Maximilian Bauer, Jaga, Tobias na wengineo, kwa sababu alikuwa ana uwezo wa kukimbia nyuma ya mabeki, wakati mwingine akionekana anakimbilia kushoto, kulia, akirudi deep ndani mwa uwanja kwa ajili ya kufuata mpira na kuonekana muda wote yuko active, yuko sharp, yuko mwepesi kweli kweli katika kuhakikisha anapata mipira ili kuwadhuru Augsburg. Mwisho wa siku, japokuwa Yanga wamefungwa 2-1, lakini miongoni mwa wachezaji ambao kiwango chao kilionekana kuvutia ni pamoja na Jean Baleke, mchezaji ambaye mpaka sasa Yanga hawajamtambulisha rasmi kwamba ni mchezaji wao kwa msimu wa 2024-2025, lakini amekuwa katika klabu ya Yanga akifanya nao mazoezi katika siku kadhaa, na leo hii akaonekana akiitumikia Yanga kwenye mechi ya kirafiki ya kimataifa kwa ajili ya maandalizi ya msimu wa 2024-2025. Jean Baleke yeye umri wake, age tukumbuke vizuri, ni miaka 23. Urefu wake, urefu ni futi 5, futi 5 na inchi 7, lakini ni mzuri sana katika kurukia mipira ya juu bila kujali kimo chake, kwa sababu hata katika bao lilofunga leo hii dakika 86, kama ingekuwa ni kimo basi mabeki wa Augsburg ni warefu kuliko yeye Baleke, wengi wao wakiwa around futi 6. Lakini Baleke pamoja na kwamba kwa kimo anaonekana mfupi kulinganisha na mabeki wa Augsburg, aliwazidi katika kuruka na akapiga kichwa kikali, tunasema bullet header. Lakini Jean Baleke guu lake lenye nguvu zaidi inafahamika, guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia, na katika msimu uliomalizika wa 2023-24 Baleke alikuwa nchini Libya akichezea klabu ya Al Ittihad inayoshiriki ligi kuu ya Libya. Nayo alijiunga wakati wa usajili wa dirisha dogo, kwa sababu alitokea kwa watani wa jadi wa Yanga Simba, ambako wakati anaondoka nchini Baleke katika ligi kuu Tanzania bara Alikuwa amecheza mechi tisa. Katika mechi hizi 9, nini alichokifanya uwanjani Baleke? Alipiga mashuti, tunasema shots. Alipiga mashuti 19, kati ya hayo mashuti 14 alilenga lango na mwisho wa siku Baleke akafunga goals, akafunga magoli 8, lakini pia akatoa assist pass za mabao, assist 1. Hivyo kwa ujumla akichangia mabao 9 kati ya mabao 59 waliofunga Simba mpaka kufikia mwishoni mwa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2023-24. Lakini ikumbukwe cheza yake ni mechi 9 tu kati ya mechi 30 za ligi kuu. Ni kwa nini muda mfupi? Ni kwa sababu kufikia nusu ya mzunguko wa kwanza, kufikia mzunguko wa kwanza kukamilika, Baleke aliondoka wakati usajili wa dirisha dogo na kwenda kujiunga Al Ittihad ya Libya kama nilivyotoka kueleza. Lakini katika hicho kipindi kifupi cha kuichezea Simba mpaka mwisho wa msimu, miongoni mwa wachezaji waliofunga mabao mengi ndani ya Simba, yeye Baleke anashika nafasi ya pili kwa sababu kinara alikuwa Saido Ntibazonkiza aliyepachika mabao 11, kati ya hayo 7 yakiwa ni ya penalti, kwa sababu yeye Saido Ntibazonkiza, mchezaji wa kimataifa kutoka Burundi ambaye hivi sasa nayo ameshaachana na Simba, alikuwa ndiye penalty taker, ndiyo mpigaji penalti. Kwa hiyo alifunga mabao 7 kati ya hayo 11. Wa pili kwa upachikaji mabao ndipo unamkuta Baleke kutokana na mabao yake 8. Yes, ingawa alicheza mechi 9 tu, ingawa kwa dakika 403. Sasa Baleke mara zote hapa nchini katika Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine ambayo alichezea Simba kabla ya kuondoka, alionyesha kana kwamba yeye ni mpachikaji mabao mzuri pindi anapopata nafasi, kwa sababu kabla ya msimu huu uliomalizika 2023-24, Baleke alitua Simba msimu wa 2022-23 wakati wa dirisha dogo la usajili huo. Alipotua Baleke anakumbukwa vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2022-23 ni kwamba alicheza mechi 9 kama ilivyokuwa katika msimu uliomalizika. Baleke msimu wa 2022-23 alicheza mechi 9, mechi 9 pia, mechi 9. Baleke akacheza kwa dakika 583 katika mechi hizo 9. Baleke akapiga mashuti, tunasema shots. Alipiga mashuti 27, kati ya hayo mashuti 18 alilenga lango, akapachika mabao 8. Baleke katika msimu wa 2023 2022-23. Na msimu uliomalizika Baleke, ukichukua wachezaji wote katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2023-24, wale waliofunga mabao walau 5 na kwenda juu, Baleke alikuwa namba 1 katika kile kitu tunaita shooting accuracy, yani kupiga mashuti kwa usahihi ya kulenga lango. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mashuti aliyopiga Baleke alitoka kuelezea mashuti 19, kati ya hayo 14 yakilenga lango, maana yake shooting accuracy, tunaangalia mashuti uliyopiga kulenga lango kulinganisha na mashuti yote uliyopiga. Baleke mashuti yake 14 kulenga lango kati ya 19, ukizidisha kwa 100 ndipo unapata hicho kitu kinaitwa shooting accuracy, ambayo unakuta hapa ukizidisha vizuri ni around 74%. Asilimia hizi, kiwango hiki cha umakini, usahihi wa kupiga mashuti kulenga lango ni cha juu kuliko wachezaji wote katika Ligi Kuu Tanzania Bara, hususan wale waliofunga walau mabao 5 kwenda juu. Sasa kwa sifa hizi unakuta kwamba Baleke ana uwezo wa kupachika mabao. Kile alichokionyesha leo hii dhidi ya Augsburg ni sehemu tu ya uwezo wake. Hata katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu wa 2022-23 wakati ikichezea Simba, Baleke alicheza mechi 7 kati ya 8 ambazo Simba walicheza kuanzia hatua ya makundi mpaka robo fainali pale walipotolewa kwa penalti na Wydad Casablanca. Hapa nazungumzia msimu wa 2022-23. Baleke kwenye mechi hizo 7 kati ya 8 alicheza kwa dakika 457. Baleke akapiga mashuti shots kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika, akapiga mashuti 8, 6 akalenga lango, akapachika mabao 4 kama tunakumbuka vizuri kwenye msimu huo. Sasa upachikaji wake mabao unazidi kuthibitishwa na takwimu hizi. Je, Yanga watafanikisha usajili wa Jean Baleke kama inavyodhaniwa kwamba watafanya hivyo kwa ajili ya msimu ujao 2024-25? Hilo ni swala la kusubiri, lakini ni dhahiri pindi Baleke akitua ndani ya klabu ya Yanga akisajiliwa rasmi kwa msimu ujao wa 2024-25 utakaoanza hivi karibuni, ni dhahiri kwamba atakuwa ameiongezea silaha katika kuwadhuru wapinzani kwenye idara yao ya ushambuliaji. Ikumbukwe kwenye idara hiyo kuna Clement Mzize Walid, kwenye idara hiyo kuna Kennedy Musonda, Yupo pia Prince Mpumelelo Dube. Kwa vyovyote vile wakimpata Baleke, Yanga watakuwa wamejiongezea makali, na maana wanaye pia kijana mshambuliaji chipukizi kutoka visiwani Zanzibar, Shekan Ibrahim, ambaye naye yuko vizuri, mara zote anapopewa nafasi anaonyesha kwamba ana kipaji. Je, Baleke atasajiliwa na Yanga kwa msimu wa 2024-2025? Vipi kuhusu Al Ittihad alikokuwa akiichezea? Nini hatima ya Baleke? Ni swala la kusubiri, lakini yeye ni miongoni mwa wale walioonyesha kiwango bora leo hii na kufunga bao kali kama nilivyotoka kuelezea. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.